Kazi ya sanaa imekuwa ni ajira kwa vijana wengi, hususan wa vijana wa Kitanzania, na pia baadhi ya viongozi mbalimbali wamekuwa wakisapoti kazi hizi za sanaa. Sasa mbunge wa Dodoma mjini ambaye pia ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayesimamia kazi, ajira na vijana, Anthony Mavunde ameposti kipande cha video kikimuonesha msanii chipukizi wa Bongo Flava, hapa anamzungumzia Medi Voice, akiimba cover ya Never Give Up upya ya msanii kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava, hapa anamzungumzia Harmonize. Kisha kuandika maneno yaliyosomeka hivi: kijana wangu kutoka Dodoma, moja kati ya wasanii ninaowalea, amekuja na hii kali ya Harmonize Never Give Up. Hongera sana Medi.
Medi Voice, Lord have mercy. Oh, Medi Voice, let me tell you my story. Nimezaliwa Mtwara, Tanzania, huko kijijini Chitohori. Hapa mjini nimezamia, ndoto siri kwa kucheza bori, mara ghafla kwa mziki zikahamia. My daddy I'm sorry, swara tano kupenda uliposikia. Kama utani nikaanza kuimba, Mungu si athumani, nikakutana na Simba akanipiga kampani, japo kuna walopinga kwamba sina kipaji. Fitina za ndani ndani, mara hamwana vimba, hatapendwa na nani, makonde watandahimba. Nikajipa imani, ipo siku nitashinda, maana Mola ndo mpaji. Now I make my paper, my paper, and I bless my family. Pole walonicheka, nicheka, enzi navaga kanda mbili.
Medi. Baada ya posti hiyo, baadhi ya mastaa nao akashuka na comments zao kwenye posti hiyo, na miongoni mwao ni pamoja na mchekeshaji Stani Bakora ambaye yeye ameandika hatari sana hii na kuweka emoji pale ya star. Kisha baada ya hapo Harmonize mwenyewe akainasa posti hiyo, hakuweza kuinyamazia kimya kabisa, na akashuka na maneno yake yaliyoashiria kwamba huenda Harmonize asimwache bure msanii huyo, ambapo kwenye comments zake akasema inatakiwa tufanye kitu bosi. So, je, Medi Voice akawa miongoni mwa wasanii chipukizi ambao watanasa kwenye mikono ya Harmonize na kufanya naye kazi? Tusubiri. Au huenda Medi Voice akawa miongoni mwa wasanii ambao wataunda kundi la Konde Gang. Tusubiri hiyo. Kwa update.